Na mtazamaji, tuko katika awamu nyingine ikiwa imetimu sasa saa 6 na dakika 6, ikiwa ni awamu ya mwisho hii ya Jukwaa la Afya. Kwa hivyo iwapo una maswali yako ungependa kumuuliza daktari ama chochote ambacho ungependa kujua kuhusiana na faida za funga kiafya, wakati ndio huu, tuma kwa nambari za 22422. Na kama kawaida ndani ya Jukwaa la Afya pia tunawapatia fursa watazamaji wetu waweze kutuma maswali yao moja kwa moja. Hivi sasa naarifiwa kwamba kuna maswali nadhani kutoka Samburu, hebu tusikize, alafu ni kutoka Narok, tusikilize, alafu daktari aweze kuyachangamkia.
Inafanya mtu awe karibu na Mwenyezi Mungu kila wakati, mara tena hiyo uhusiano na Mwenyezi Mungu unakuwa, yani unakuwa, it grows. The relationship of God grows in somebody's life. That is all about personal relationship with God.
Kufunga ina faida sana katika mwanadamu kwa sababu kwa kiafya haswa, maana inapunguza uzito. Juu kukula nayo saa yote ukikula hata Mungu hapendi mtu anakula sana. Pia it is economical, inasaidia kwa hali ya uchumi. Kama saa hizi unakuta unga ni shilingi 200. So kama sisi comrade unakuta wanasema saa 7 ikifika mtu anainama, at least hiyo inapita, unakula ya jioni, so si mbaya, yeah.
Naam, hao ni maoni yao kuhusiana na funga na si maswali kama nilivyokuwa nimedhania. Hivi sasa basi, hebu turejee kule kwa Wanyama Eldoret tuweze kumalizana na Sheikh, alafu turudi hapa ndani ya studio daktari na mtaalamu wa lishe waweze kuendelea na mada yetu. Kwako Wanyama.
Naam, Mwanahamisi, tunaendelea kuzungumza na Sheikh hapa na swala ambalo tungependa kumuuliza katika wale ambao wako katika funga, ni kina nani ambao wanafaa kufunga? Watoto, wale ambao ni watu ambao pengine wamama wajawazito wanafaa kufunga, ama wale wagonjwa? Sheikh, asante kwa kuvumilia na kuendelea kukaa nasi. Tunajua kwamba wakati wa kuswali karibu unakaribia. Nani anapaswa kufunga?
Kufunga katika wanaopasa kufunga ni watu watano. Kwanza awe Muislamu, awe balighi. Balighi ni mtu amebalighi, na kubalighi inategemea ni kuona msichana ni atakapoona ada yake ashakuwa balighi, na kijana akianza kuona ndoto ya kutoa mbegu zake ashakuwa balighi. Kwa hivyo hawa wawili, na mwenye akili timamu, afya mzuri na mkazi wa mji. Na wacha nilizungumza ile afya kidogo, kwa sababu ikiwa yule Muislamu ni mgonjwa hajapaswa kufunga. Atakapokuwa amepata afya yake atalipa, ni deni hilo. Lakini kuna ule ugonjwa la yarju buruhu, hatarajiki kupona, huyu hatofunga wala hatolipa, bali atatolewa kibaba. Kwa hivyo utaona kwa kuwa saumu Mwenyezi Mungu hakuiweka yuridu Allahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra. Mwenyezi Mungu hakutuwekea iwe ni mzigo kwetu sisi, bali Mwenyezi Mungu anatupendelea iwe nyepesi. Sasa ndio pale akasema Mwenyezi Mungu mwenyewe akasema nini? Wa in tasumu khairul lakum in kuntum ta'lamuna, na mkifunga basi ni bora kwenu nyinyi ikiwa munajua umuhimu wa kufunga. Kwa hivyo kijana mdogo huwa tunamzoeza kule kufunga, na atafunga hata kabla, lakini si lazima. Na mgonjwa, na ndugu mtangazaji, mimi nasema Mwanahamisi umemfundisha dini, ameniuliza mama ikiwa ni mjamzito. Mama ikiwa ni mjamzito, ikiwa ujauzito wake itamwathiri mtoto aliyo ndani ya tumboni, basi mama huyu haruhusiwi kufunga. Mama ananyonyesha, kwa sababu ya kufunga itambidi akose maziwa ya kumnyonyesha yule mtoto, basi mama huyu hatofunga, bali atalipa baadaye. Ndio pale nikasema kifungu cha aya, Mwenyezi Mungu hakutuwekea saumu kwa kuwa ni mzigo kwetu sisi, bali ni kutengeneza mwili wetu na imani yetu kuiweka sahihi, ili tukenda kwake tuwe mwenye kutukubali.
Wale ambao watakuwa wamemaliza kufunga, na najua kwamba zimesalia siku 9 hivi pengine, wakati ambapo watakuwa wanafungua, Wengi watakuwa katika hali ipi ya kiafya, wale ambao walikuwa wamenenepa, wana uzani mkubwa?
Ndugu mtangazaji, magonjwa mengi siku hizi yamekuwa ni mtu kunenepa, mwili kuzidi wizani wake. Na Mwenyezi Mungu kama vile mara ya kwanza nilivyosema, miezi 12 imekupa nafasi hiyo. Sasa mwezi mmoja kama utaifunga inakostahiki, baada ya kumaliza basi utakuwa umepata tiba sahihi, basi na uwizani utapungua. Na njia ya kupungua wizani ni ufuate masharti, isiwe utafunga ukirudi baada ya kufungua unajaza, hii utakuwa huwezi punguza ule mwili. Kwa hivyo mimi nakubaliana na wewe, wagonjwa wote wa wizani mkubwa basi wafunge tu, hakuna njia nyingine.
Naam, Sheikh, pengine swali langu la mwisho, wale ambao katika dini ya Kiislamu, wale ambao unasema kwamba utalipa baadaye, utalipa lini na kufunga kwao kukoje? Na wakati pia unasema mnafunga sehemu zote za mwili. Jamani, mashine zingine zinafungwa.
Kwanza wacha nilijibu hilo swala. Kulipa ni baada ya Ramadhani tu, ikiwa alifunga kwa sababu ya ugonjwa na amekuwa mzima baada ya Ramadhani. Wanawake wakiwa katika ada yao, nilisahau kulizungumza hili, ada yao ile ya mwezi, basi baada ya Ramadhani wanataka wacha tuwatahadharishe hasa wanawake wasiweke saumu mpaka ishikane na mwaka mwingine. Wakimaliza tu waanze kulipa, na kulipa ni kufunga kama hivi tunavyofunga, kwa sababu saumu ziko saumu za suna na nini na nini. Na swala ambalo umeniuliza la mwisho, kufunga, tunafunga viungo vyote mpaka tendo la ndoa mchana wa Ramadhani huwezi kufanya na mke wako, na ukifanya basi adhabu yake ni kali sana. Utafunga siku 60 tena zenye kufuatana kwa sababu ya kuharibu saumu kwa siku moja. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia, enyi vijana muoe, na ikiwa humwezi kuoa basi mufunge, fa innahu lahu wijao. Kule kufunga inakata matamaniwa. Ndio pale nilipoanza, kwa kuwa si kufunga kula tu mpaka manake wanyama ananiambia, oh, mimi hufunga nipunguze wizani, kisha anafanya yale mambo mengine na tendo lake na ndoa na mkewe, hiyo itakuwa haitwi kufunga, bali ni nia ya kupunguza mwili. Nimalize na hadithi moja. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, man sama ramadhana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhambi. Ukifunga kwa imani ya kikweli kweli, basi madhambi yako yote hufutiwa.
Asante sana Sheikh Ustadhi Abubakar Bini, vile umeweza kumsikiza pale Mwanahamisi pamoja na wageni wako pale studioni. Na mpenzi mtazamaji, vile umeweza kusikia ni kwamba ni swala ambalo linatiliwa mkazo zaidi na swala la kimsingi katika kufunga katika dini ya Kiislamu. Mwanahamisi, sidhani kama mimi pengine naweza funga sehemu zote za mwili ama viungo vyote, siwezi. Kwako studio Mwanahamisi.
Wanyama utaweza tu iwapo utatia nia. Na kuna kitu kimoja nadhani itabidi tukifafanue hata hapa ndani ya studio. Daktari na Jemima wananiuliza, Mwanahamisi, kwa hivyo huwa mnafunga kila kitu mpaka kwa mwezi mzima? Hapana, mimi si shehe, mimi si mtaalamu wa dini, lakini vile nilivyofundishwa ni kwamba iwapo umeolewa ama umeoa, wewe na mume wako na mke wako hamupaswi kushiriki mchana wakati mumefunga, lakini mnapofungua jioni mnaweza kushiriki tendo lile. Nimewajibu Haya, asante sana.
Kweli kabisa.
Kwa hivi sasa basi nadhani muda usiokuwa mrefu, iwapo mwelekezi wangu atanieleza kwamba lini yuko tayari upande wa pili, maanake hapa tunaangazia funga aina mbalimbali. Kuna ile intermittent fasting, na kama nilivyokueleza ni kwamba huyu mwanadada Lindsay Sa, yeye ni mwanzilishi wa intermittent fasting humu nchini Kenya. Sasa tunataka tujue kidogo tu kuhusiana na hivyo. Lynn, sijui kama unanipata, ningependa kusikia sauti yako ili nijue kwamba tuko pamoja. Hujambo?
Jambo Mwanaisha na kupata
Sawa sawa, Mwanahamisi Hamadi hapa eh? Sawa.
Mwanahamisi.
Okay, hebu tueleze kwa kifupi tu hii intermittent fasting huwa ni nini haswa na inafanywa na watu gani?
Okay, hii intermittent fasting ama kufunga kwa kipindi huwa inaweza fanywa na mtu yoyote, bora ako na uzima, hayuko mgonjwa, hayuko na mimba ama hayuko ananyonyesha. So tunaifanya hiyo kipindi kwa wale watu wako na wako in good health. Haturuhusu mtu mwenye ni mgonjwa kufast. So fasting pia inafanywa na mtu mwenye anataka. Hii yetu ni ya kukata uzani wa kilo. Kwa hivyo tunafanya kwa wale wako overweight, kwa BMI yao imepita ile inaruhusiwa. So kama wako obese ama overweight, kama BMI ni normal haturuhusu, kwa sababu inakuwa hii huwa tunafunga kwa muda mrefu. So fasting yetu inaanzia masaa 24 kwenda juu. Kama iko chini ya masaa 24 huwa hatuhesabu kama kufunga ile ya kukata kilo. Na ni kwa sababu ukiangalia sayansi vile mwili huwa inafanya, wakati umekula chakula kwa ile masaa 6 to 12 inafuata, mwili yako huwa inatumia ile chakula umekula. Alafu baada ya hiyo kuna ile sukari yenye mwili huwa imeweka kwa damu, ile inaitwa blood sugar. 12 to 24 hours mwili yako inatumia ile blood sugar yenye iko kwa damu. Ikimaliza hiyo blood sugar ndio inaanza kuchoma ile mafuta iko kwa mwili. Sasa vile watu walifunzwa kitambo ni kusema masaa 12 yakipita na hujakula, sukari imeenda chini, nikule tena nirudishe sukari. Na hapo ndio shida ya kuwa obesity imekuwa, ya tulifunzwa lazima ukae ukikula wakati wowote ndio sukari isiende chini. Sasa kuna wakati kilo zangu zilikuwa zimepita sana. Sasa siku moja tu nikikuwa kwa YouTube nikaona video ya daktari mwingine anaitwa Dr. Jason Fung. Nafikiri internationally kwa kuanzisha ama kufanya fasting ijulikane, Jason Fung ndio alitangulia. Na wakati nilisikiza video zake na nikasoma kitabu yake, nikakuja kuelewa vile anaeleza kuwa unaweza atamaliza siku 2, siku 3, siku 4, mpaka hata siku 7 hujakula na usifanyike chochote, kwa sababu wakati hujakula
Kidogo ningependa nikurudishe nyuma kidogo.
mwili vile
Ningependa nikurudishe nyuma kidogo kabla utueleze historia ya vile ulivyoanza hiyo intermittent fasting mpaka kuileta humu nchini na kuwa maarufu.
okay.
Ni kina mtu ambaye anataka kuanza kufunga kufuata hiyo ratiba yenu anastahili kufuata vigezo gani? Kuna masharti yoyote ambayo mtu anaweza kufuata? Maanake kama hizi funga nyingine daktari ametueleza iwapo wewe ni mgonjwa mpaka uende kwa daktari upate vipimo. Je, intermittent fasting uwe tu una afya nzuri na si mjamzito unaweza kufanya? Huna kupimwa pressure, huna kupimwa uzito, pengine kujua?
Hata watu wako na pressure huwa wanafast. Watu wenye huwa hatukubali kwa programu yetu ni kama mtu ako mgonjwa, kama ako on medication, kwa sababu kama atakunywa dawa itabidi akule ndio akunywe dawa, ama kama ako na type 1 diabetes, kwa sababu type 1 diabetes ni ile mtu ana need kuinject insulin kila siku. Lakini hizi long term disease kama type 2 diabetes, kama blood pressure, watu huwa wanafunga because zinaletwa na hii uzani mkubwa. Most of them ni shida za lifestyle disease, na hii kufunga ndio itamaliza mafuta mwili. Tena niko na watu wengi kwa programu yangu, blood pressure imerudi normal, type 2 diabetes imeisha wakifuata hii program, kwa sababu at the end of the day ni mafuta ndio iko mingi kwa mwili. So essence ya kufunga kwa kipindi ama intermittent fasting ni uwache mwili yako, badala ya kushinda unaipea chakula, kwa sababu ile chakula, ile mafuta uko nayo kwa mwili ni ile tunaita reserve ama hifadhi. Mwili yako imeweka hiyo hifadhi ndio itumike wakati hakuna chakula, maybe wakati kuna hunger, ama ujipate uko maybe shipwreck mahali, ama kuna watu tuseme kama niliona story ya mtu mwingine alisurvive, boat yake ilizama mahali, lakini akapata some mali yenye aku drown, lakini alikuwa shipwreck for 1 week na akasurvive. Unajiuliza watu wao survive kwa nini? Kwa sababu ile mafuta iko kwa mwili yako, wakati ya hujakula mwili yako huwa ina convert hiyo mafuta back to sugar, ndio inalisha mwili yako. Kwa hivyo hiyo ni kama store ulikuwa umeweka kwa mwili yako, ndio wakati hakuna chakula uweze kutumia hiyo. So intermittent fasting ni kusema unafanya deliberately kutoa hii reserve ya mafuta yenye iko kwa mwili. Ukinyima mwili yako chakula, Hiyo mwili inaenda inachukua hiyo mafuta inarudisha, ndio unatumia for energy kwa hizo siku. Kwa hivyo programu yangu huwa ile maximum unaweza fanya ni 7 days, lakini tunakuanga na timetable, ile ratiba, sijui timetable ni ratiba ama ile program tunatumia, unaanza kidogo, unaanza na 24 hours.
Ratiba ndiyo. Aha.
By the way, kama ni kidogo, okay, from 16 hours ndio mwili yako inaanza kuchoma ile mafuta umestore. Kama hujakula ilete kama sukari tena itumike kwa mwili, lakini kuanzia 24 hours ndio unaweza choma mafuta vizuri kwa mwili.
Aha. Sawa.
So tunaanza na 24 hours, tunaenda 36 hours, tunaenda 48 polepole, tunapanda 60. So tukimaliza kila kipindi tunakula chakula 2 meals. Meals mbili, tuseme kama breakfast na lunch ama lunch na dinner, alafu tunaanzia tena, tunaenda tu tukiongezea. Ni program ya wiki 5 mpaka unafika 7 days.
Sawa Lynn. Lynn, naomba kujua kuna hii ratiba ambayo mnafuatilia na umetutumia pia tuko nayo. Nadhani mwelekezi anaweza kuiweka hapo kando baadaye tuione. Mfano hapa unasema wiki ya kwanza, hii ni programu ya wiki 5. Wiki ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano. Breakfast unasema mtu anakula, hiyo ni Jumapili. Lunch anakula, alafu usiku hali chakula. Sasa nataka kujua wakati mnasema kwamba mtu anakula, anakula chakula gani, kwa kiwango gani na kwa masaa gani? Maanake tunajua sisi kama ni breakfast mtu atakunywa chai asubuhi, ikifika saa 4 tena bado anakula na snack hapa na pale. Ikiwa mtu anafanya intermittent fasting, chakula cha asubuhi anastahili kula nini na hapa baadaye anastahili kula nini kabla aje kuanza kufunga ile usiku?
Okay, so kwa hiyo timetable yetu kuna mahali unaona imewekwa green, hiyo inamaanisha ni wakati wa kula na wakati ni yellow ni wakati wa kufunga. Sasa wakati wa kula huwa si lazima ati ni breakfast ama ni lunch ni dinner. Ni wakati tuseme after umefast masaa 24 unakula chakula moja na unaanza tena. Lakini ukifast 36 hours and above lazima ukule mara mbili. Kwa hivyo kama fast yako iliisha tuseme asubuhi utakula breakfast na lunch. Kama iliisha saa 7 utakula lunch na dinner. Hivyo ndo tunaenda. Na wakati wa kukula unaweza ukakula tu chakula yoyote, ila kwa programu yangu huwa na combine na kitu ingine inaitwa low carbohydrates. Carbohydrates niligoogle nikaona kwa Kiswahili inaitwa wanga. Na hii mambo ya starch pia huwa tunaambia watu wapunguze. So kwa hiyo program unaweza ukakula tu chakula yoyote wakati wa kufungua, ila ukule chakula healthy. Uangalie processed food upunguze, upunguze sukari, upunguze vitu kama soda na majunk food. Borako ni chakula healthy. Wakati wa kula unakula unashiba, unakula chakula iko balanced, unashiba chakula mara mbili, alafu ndio unaanza tena msimu wa kufast. Ukianza tena the first 12 to 24 hours, sasa mwili yako inatumia hiyo chakula ulikula. Baada ya hiyo, kama hakuna chakula ingine inakula, mwili yako inarudi kuchoma mafuta. Na kwa hii program huwa nimekuwa nikiifanya kutoka 2018 mpaka hata wa saa hii huwa na guide watu kuifanya. Nimeona watu wakilose between 5 and 13 kilos kwa hizo wiki 10, kwa hizo wiki 5.
Na swali kwako, anakuuliza je, aina hii ya funga yani intermittent fasting inaweza kusaidia kuponya diabetes na blood pressure?
Okay, mimi sio daktari so siwezi sema inaponya, lakini kile naweza sema kwa ushuhuda yangu, nimeona watu wenye wako na high blood pressure na type 2 diabetes, sio type 1, type 1 ya kuzaliwa, type 2. Nimeona watu wakienda through program yangu kipindi moja ama kipindi mbili, na wakati kilo zao zinarudi normal, wanatoka kwa obesity to normal weight, wanarudi kwa daktari, wanapimwa hiyo magonjwa na inapatikana hakuna. Na sisemi fasting ndio inafunga, ile kitu naweza sema weight loss ndio inafanya wapone. Na fasting ni namna moja ya ku lose weight. So naweza kuextrapolate kusema wakati wanapunguza ile mafuta ilikuwa kwa mwili, magonjwa mengi, hata magonjwa ingine ya gastrointestinal, Magonjwa ya gas na nini na constipation, huwa inasuluhisha vitu mingi sana.
Sawa sawa, kuna mmoja hapa.
Hata pia skin, nimeona watu pia wako na shida ya acne na nini, na wanafanya hii program na kitambo wamalize, uso inakuwa safi kabisa, watu wanakaa young, wanakaa smart. Inasaidia mwili sana.
Haya, sawa sawa. Swali la mwisho kwako. Huyu anauliza, je, nikiwa katika hiyo program ya intermittent fasting naweza kufanya mazoezi? Naweza kwenda jogging na kufanya mazoezi mengine?
Ah, hapana, huwa the only thing tuna allow kwa hiyo program ni what we call brisk walking, yoga na swimming. Kwa sababu wakati hujakula more than 24 hours hauna nguvu ya kufanya exercise. That is point number one. Utakuwa tuna nguvu ya kufanya vitu za kawaida. Point number two, unajua baada ya exercise you are supposed to eat protein, ndo kwa maana exercise huwa inatear muscles. Ukishafanya exercise kuna zile chakula unafaa kukula protein ku repair muscles. So haitakani mtu amefunga wakati mrefu na bado ana exert, hapana, kwa sababu exercise ni stress, kufunga yenyewe is also a form of stress. So we don't recommend for strenuous exercise kwa programu yetu, lakini kufanya ile brisk walk ya kawaida, kufanya swimming unaweza fanya, kwa sababu wakati una swim maji huwa yana support mwili, na hiyo exercise ya swimming huwa exert mwili hivyo, ama unaweza fanya vitu simple kama yoga, stretch, hizo unaweza fanya, lakini hizo high intensity exercise hapana. Hizo wakati wa kufast haufanyi. Na uzuri wa fasting ni ya kwamba kuna kitu inaitwa autophagy. Hiyo sitaweza kutranslate kwa Kiswahili, lakini mtu anaweza kagoogle.
Daktari.
Wakati umefast over 72 hours, mwili yako ina recycle any odd proteins na nini, ina renew. Na tume witness kwamba mtu anaweza lose hata 30 kilos na asikuwe na loose skin, kwa sababu mwili inaikula yenyewe, inajikula yenyewe, inafanya hiyo process ya autophagy ambapo ina renew mwili yako, ina recycle all the malformed protein na kukupatia protein mpya kwa mwili. Kwa hivyo hautapata loose skin kwa sababu ati oh, hujafanya toning. Hapana, una lose weight na unakuwa hakuna any loose skin, unatoka tu ukiwa smart.
Sawa sawa, asante sana Lynn kwa hayo. Pengine ushauri wako tu, manake hii programu yako umeianza, umetuambia kuanzia mwaka 2018 hadi sasa, na kuna watu wengi tu ambao wamepitia mikononi mwako. Ushauri wako kwa yule ambaye anataka kuanza ama anapanga mahesabu ya kwamba wakati mmoja na yeye pia anataka kutumia intermittent fasting.
Ushauri wangu ni moja, lazima mtu asome, ufanye research, ujue inafanywa namna gani na kuifanya safely, na ufuatilize vizuri na usiende to the extreme. Au ujue kama ni wakati wa kufast utafast hii masaa, ikifika wakati wa kukula utakula hii masaa, na unaifanya namna gani, na lazima umake sure hauna any medical condition ama you are not on medication. Umake sure umeifuata wakati mwili yako iko sawa.
Asante sana na asante sana kwa muda wako ambao umetumia kuja kutufahamisha, kutuhamasisha na kutueleza mengi tu kuhusiana na intermittent fasting. Huyo ni Lynn Zisa ambaye ni mwanzilishi wa intermittent fasting humo nchini Kenya. Tukirudi hapa ndani ya studio, daktari, nilikwambia maswali ni mengi mengi mengi. Kuna mtu ameuliza kuhusiana na suala la acidity. Na hili suala la acidity, nadhani wale ambao wanalalamikia acidity ni wale ambao watakuwa wanapata kiungulia. Wengine wanasema kwamba wana ulcers, mtu asipokula baada ya muda fulani anasikia tumbo limejaa gesi. Watu kama hawa watasaidika vipi ili na wao pia waweze kunufaika na funga katika afya yao?
Mwanzo kabisa swala la hyperacidity ama heartburn, hiyo umeita kiungulia, ni swala ambalo away from maneno ya fasting inahitaji medical attention. Na ukiangalia jinsi ambavyo mwili umeundwa ni kuwa acid inatengezwa na tumbo, na hiyo acid ndio inaenda ikivunja vyakula kama protein na mafuta ili yaweze kukuwa digested. Sasa shida ni watu kama hawa wakiwa hawajakula, ile acid bado mwili haijazoea, inaendelea kuproduce. Sasa utapata madhara ambayo ni ya kufunga ni kuwa hiyo acid itashinda Ikiongezeka. Na kama mgonjwa ako na ugonjwa kama wa ulcers, basi utapata hiyo ulcers ikikuwa inakuwa inazidi. So kwa hiyo kitu ya kwanza kabla uanze kufunga na uko na ugonjwa wa hyperacidity ama ulcers, ni vizuri upate kwanza madawa ya kupunguza hiyo acid. Na pia jinsi nilikuwa nimesema hapo mbeleni ni kuwa kama uko na magonjwa kama ya ulcers, ni vizuri pia uende kwa mtaalamu wa lishe ama wa afya ili aweze kukueleza tutaanza vipi hii program. Tutaanza maybe na kufunga kwa muda fulani and then tunakuangalia ambavyo unaendelea. Na hapo mbeleni nafikiri Jemima alikuwa amesema mwili wako unachukua muda kama siku moja, siku mbili ama nne kuadapt. Kwa hivyo kama pia unaingia kwa program ya kufunga, ni vizuri pia uanze mapema kuzoesha mwili wako kuwa utakuwa unaingia maneno ya kufunga, ili pia hiyo acid inaanza kushuka yenyewe, ndio isiwe kama surprise kwa mwili. Unaingia unaanza tu kufunga kesho, basi ile acid utapata bado iko juu na ile condition yako itakuwa inazidi.
Jemima, nije kwako. Huyu ni mtu ambaye umefika mwezi wa Ramadhani ama umefika wakati wa kufunga dini yoyote, ama yeye mwenyewe ameamua sasa anataka kuanza kufunga. Sawa, kama alivyotueleza daktari kwamba ni muhimu apate dawa za kuweza kutibu ile hyperacidity ama ulcers. Ameshapata zile dawa, lakini tunajua kwamba dawa nazo hazitibu moja kwa moja, zinachukua muda kuanza kufanya kazi. Anapokuwa sasa amefunga, lishe yake inastahili kuwa namna gani? Ni vitu gani ambavyo anafaa aepuke na ni vipi ambavyo aongeze ili viweze kumsaidia? Maanake kuna kesi nyingi sana Ramadhani, mtu afunge na kwambia mimi nina ulcers, mimi nina ulcers. Hatutaki watu wakose kufunga kwa sababu ya ulcers. Wale vitu gani ambavyo vitawasaidia?
Aha. Tulipoanza nilisema unahitajika kula vyakula ambavyo vina virutubishi vizuri na pia kaloria chini. Yeah. Na vyakula hivyo ni kama vile ambavyo tunavyo hapa leo. Kuna mboga unaipika tu vizuri, mboga iko hapa, kuna matunda ya aina nyingi, kuna ndizi, kuna nini hapa pia kuna namna zingine za mboga kama hii ni kabeji, kuna pilipili, kuna nyanya, kuna nini, unaweza tengeneza salad. Kuna cucumber, unaweza tengeneza salad. Hiyo pia ni aina moja ya chakula.
Tomato haidhuru wenye ulcers.
Sasa unaangalia kwa sababu mwili wa mtu huzungumza. Hivyo ndio sisi husema. Mwili wa mtu huzungumza. Kwa hivyo ni muhimu kujua kama kitu chochote kina madhara kwenye mwili wako ukiepuke. Yeah. So utatengeneza salad ya zile mboga na matunda ambayo unaweza tumia. Utengeneze. Haya, pia kuna nimesema ndizi nini nini, kuna mayai. Yeah, mayai ni mazuri pia sana. Kuna beri na pia beri, kuna watu ambao beri inawadhuru lakini wengine haiwadhuru. Kwa hivyo ni mtu tu kuzingatia na kujua kama beri inakudhuru uachane nayo, lakini kama haikudhuru unaweza tumia.
Vyakula vya mafuta pia tunaambiwa kwamba vinachangia, ni kweli?
Vinachangia. Kwa hivyo kuna vyakula ambavyo unahitaji kuepuka, vyakula vya mafuta, vyakula vya sukari nyingi, vyakula ambavyo ni processed. Yeah? Unajua vile vyakula ambavyo lazima uende supermarket kununua. Mara nyingi sana hizo process, kwa sababu imetengenezwa na kemikali aina mbalimbali, imewekwa preservatives, imewekwa nini. Kwa hivyo jaribu ku avoid. Nenda sokoni ukatafute ndoma, tafuta viazi na Ramadhani, alafu pia namna za kupika.
Ramadhani.
So mara nyingi mtu akiona viazi anafikiria wacha nipike viazi karai, wacha nitengeneze bajia, vitu kama hivyo.
Sawa, ngoja tukirudi tupate mapumziko, tupate yaliyomo kwenye taarifa kuu, alafu naomba umtayarishie ninio timetable ama meal plan huyu mtu ambaye ana tatizo la hyperacidity na ulcers, ili kwamba ajue kwamba leo nikila hivi, kesho nitakula hivi, kesho kutwa nitakula vile.
Najua Mwanahamisi hataki la hyperacidity. Ndio.
Nakumbuka kwamba huu ni mtu ambaye anakula mara moja kwa siku ama anakula masaa ya kuhesabu, si siku nzima.
Aha. Okay.
Mtazamaji, tunapumzika kidogo, muda usio mrefu tutakuwa tunakuletea yaliyomo kwenye taarifa zetu kuu, alafu tutarejea kumalizia malizia. Iwapo una swali, dakika za lala salama ndio hizi, tutaangazia alafu tuweze kumalizia malizia kipindi chetu. Usiondoke ulipo.